Akijibu hoja za wabunge waliochangia mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali pamoja na bajeti ya ofisi ya waziri mkuu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amepiga marufuku uingizwaji wa mchele wa magendo toka nje ya nchi na kutaka jeshi la polisi kufanya doria katika ukanda wa bahari ya Hindi ili kuhakikisha mchele huo hauingii hapa nchini.
Kwa niwahakikishie Watanzania kwamba hatutakuwa na vibali vya kuagiza mchele kutoka nje, lakini hata hivyo napenda pia kuagiza vyombo vya dola kuendelea kuimarisha ulinzi wa mipaka yetu yote, hasa katika mwambao wa bahari ya Hindi, ili kuizuia uingizwaji holela wa mchele wa magendo kutoka nje ya nchi kwa lengo la kulinda wafanyabiashara na mchele ambao tunao ndani uweze kuingia kwenye masoko tunayokusudia.
Akijibu hoja za upungufu wa sukari nchini, Mheshimiwa Majaliwa amekiri kuwa kiwango cha sukari kiko chini ya kiwango cha mahitaji na kusisitiza mahitaji ya sukari ni tani 420,000 wakati kiwango cha sasa cha uzalishaji ni tani 320,000. Kwa hiyo kuna upungufu wa tani 100,000, ambapo ametoa maagizo kwa maafisa ya biashara kufanya ufuatiliaji kwenye maduka ili kuhakikisha sukari haifichwi.
Sukari iliyokuwepo kwenye maghala yetu kwenye viwanda vyetu imepungua, lakini tumeshaiagiza na baada ya muda mfupi kutoka sasa sukari itakuwa imeingia nchini, lakini sukari ambayo tumeagiza ni ile tu iliyopungua kwa lengo la kuzuia kuingiza sukari nyingi ikadhoofisha viwanda vyetu tulivyonavyo nchini, huku tukiwa tumeshaweka malengo ya uzalishaji wa ndani ya nchi ili kuweza kufikia mahitaji ya kitaifa. Kwa hiyo wananchi, nawasihi kwamba sukari itaingia baada ya muda mfupi, na nawasihi wafanyabiashara wote wenye sukari, wenye maduka waitoe sukari ambayo wanayo, kwa sababu takwimu tulionayo sasa hivi nchini tuna tani 37,000, sio pungua tani 37,000 ambazo tunaamini zinaendelea kuuzwa, na hii itakapoingia itaweza kukamilisha na kuzuia upungufu wa sukari tulionao. Kwa kauli hii natoa agizo kwa maafisa biashara kwenye halmashauri za wilaya wafanye ufuatiliaji kwenye maduka yetu kuona kwamba sukari haifichwi kwa lengo la kuuza kwa bei ya juu.
Kwa ushirikiano
Aidha, akijibu hoja zilizotolewa na bunge waliotaka serikali kukiongezea fedha kitengo cha maafa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema serikali imeendelea kuweka fedha kwa wakala wa maafa kwa kuzingatia ukomo wa bajeti pamoja na kushirikiana na wizara na taasisi zake nyingine.
Serikali pia imejiandaa na inaendelea kufanya tathmini ya majanga yaliyokwisha kutokea. Imeendelea kuwafundisha wataalamu mbalimbali mbinu na namna bora za kukabiliana na maafa na majanga mengine nchini ili majukumu haya yaweze kusimamiwa vyema na serikali yetu.
Aidha, Bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu yenye jumla ya shilingi bilioni 236.75 huku shilingi bilioni 165 zikiwa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 71.56 zikiwa kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.